Mzee wangu, shikamoo kwanza.
Marahaba Kisauti, mambo vipi?
Salama za siku mbili tatu mzee wangu.
Njema, na pevu pevu kidogo mitandao.
Naona upo bize kweli na mtandao hapo mzee wangu.
Ehe. Ndio maana yake.
Bwana mzee wangu, heshikumu sio matusi. Na maswali yangu kama mawili matatu nataka nikuulize.
Haina shida jirani.
Sawa sana, nashukuru mzee wangu kwa kunipokea fursa na kwa kunipa fursa. Mzee wangu, toka umwache mama Chambilo mpaka sasa hivi imepita miaka mingapi eti?
Miaka 20 sasa.
Miaka 20. Sasa mzee wangu, wewe unajiona upo sawa kweli mpaka dakika hii?
Niko sawa, niko fresh. Kwanza nipo single najisikia raha duniani na enjoy, na shida gani? Yule mama hatari, pombe pombe, ngumi ndani ya nyumba, wewe angenitoa ngeu. Nimeona bora niachane naye. Mama Chambilo si mchezo. Yeah.
Sasa mzee wangu, mimi na ushauri mzuri sana ujue. Mimi na ushauri wangu mmoja nataka nikushauri. Kwa nini usioe mpaka dakika hii mzee? Umri unazidi kukutupa mkono.
Oh, mwana wani sasa hivi bwana, wanawake wenyewe sasa hivi wanadanga hao watoto siku hizi. Wanadanga. Hatari.
Lakini mzee wangu, tafuta chuma kimoja kikali sana ukifungie ndani kama Mama Samia alivyosema, maisha yaendelee na kazi iendelee.
Basi. Ndio.
Sijui unanielewa? Mimi ushauri wangu ni huo mdogo tu.
Wewe mbona uchukui chuma kwa kifungia ndani?
Mimi bado umri natafuta maisha kwanza, umri wangu bado mdogo mzee wangu.
Haina shida. Ona viumbe hao. Ona viumbe hao.
Tali tupu. Kweli umeona? Mali hiyo.
Kweli mboga anavutia watalii.
Hapo ushindo wewe tu. Ushindo wewe.
Watoto wameumbika. Sasa huyu mwenye mikumbitu, mwenye mikumbitu huyu.
Vile sasa sikilia sasa, sikiliza vizuri. Wale sasa vile ndio visu sasa. Vile ndio visu.
Na kweli mboga inavutia watalii.
Bwana wewe.
Warembo.
Jamani warembo, habari za asubuhi.
Salama.
Mrembo.
Pole na majukumu.
Unaniita mimi?
Huyo mwenzio.
Be.
Au ndo huyo mimi. Huyo yule.
Wewe sasa chaguo lako.
Tunakusubiria.
Mimi namtaka mdogo mdogo huyu.
Muda shoga yangu, muda.
Yule mdogo mdogo huyu.
Mdogo wapi wewe? Kubwa ndio amenona.
Yule mwingine yule ana mikumbitu kama mimi.
Mkubwa ndio kanaona.
Anone wapi?
Shauri yako.
Njoo wewe. So wewe.
Si mimi hapa umeniita.
Mimi namtaji yule wewe nani mikumbitu utafikiri Mungu usinione.
Yule mwenzangu.
Hiyo mikumbitu vipi? Muite yule mwenzio. Wewe kama mchawi bwana wewe.
Shoga yangu. Yule mzee hata hanitaki mimi, akasema nakutaka wewe, maana nimejibebisha pale lakini hata hanitaki. Akasema
Shoga yangu naye hebu acha ugaige tuondoke. Wewe wazi kama wale mimi wa nini? Eh? Hebu niangalie shoga yangu eh. Kweli kwema mambo kama hayo. Si atakuja kunifia kifuani mimi nikaenda mtoto mdogo mno kama mimi.
shoga yangu kamsikilize, shoga yangu.
Hebu njoo kwanza.
Wewe naye bwana umezidi.
Yule mzee anaonekana ana hela, shoga yangu nenda.
Naenda kwa ajili yako.
Nenda shoga yangu, yule mzee ana hela.
Sio hela.
Samahani.
Samani nini?
Yule bwana mdogo alinishauri ni wewe.
Sasa wewe una maana hujaona wanawake wote mpaka unioe mimi? Hebu niangalie mzee. Hebu niangalie kwanza, niangalie.
Uko vizuri ndio maana nikakuchagua.
Sasa una hela au unataka kuoa tu? Kuoa hela.
Hela ipo, mimi nafanya kazi serikalini.
Kweli?
Wewe niko na hela.
Unafanya kazi serikalini?
Sasa ndio ule mama nikamkatali mikumbitu yake, si kalinda kama jini si jini.
Wewe naye.
Ndio maana nikakupenda wewe.
Jamani.
Mimi nina hela, nipe namba za simu.
Mimi sina namba. Andika.
Okay.
06 16.
Hapo sawa.
Unipigie.
Nitakupigia.
Uwe unanyoa basi taa ya masharubu kidogo, unapendeza. Yaani hivyo mtu akikuona taa juu kama una hela.
Ala, si ndo stari.
Bila usijali, ukiwa na mimi nitakuwa na kushevushevu.
Hapo sawa.
Na
Nisalimie huyo si shetani.
wewe.
Ila kwa kweli kama mchawi. Nitakupigia baby, sawa?
Hamna shoga yangu ana hela, shoga yangu.
Watu watulie. Nikimpata wewe ule nitaishi naye. Lakini mwingine ule sikeka nini machoni? Shetani si shetani. Warembo siku hizi nao wana matatizo. Okay, no problem, haina shida, mtoto shampata ule. Nauza nguo za mitumba ambazo kwamba nguo za kwenda shule. Iwapo kama utanunua nguo basi utajisikia raha duniani ukivaa kama umetoka na sikukuu vile. Yaani kama umevaa nguo za sikukuu. Wewe mitumba, nguo za watoto, nguo nzuri, nguo za kina mama, madera kama kawaida, madera ya kisasa yenye bei nafuu. Habari ndio hiyo. Haya, wale kina mama wenye watoto na wenyewe vile vile kama kawaida. Kina mama, kuna mitumba, nguo za watoto.
Huyu sio yule baba wasema nani alikuwa anakutongoza siku ile kule chini?
Tena akasema na
Pili.
Wewe nao usiingilie maisha yetu ngope.
hela. Maisha yetu nini? Asiseme ukweli. Wewe ulisema una hela, hela ziko wapi? Hela ndio unashika mitumba, hela unauza mitumba.
Biashara gani?
Wewe kama unanitaka unitaka unitaki kwa watu yote maisha.
Huyu sio yaani natamani sana nimpige jiwe jamani mimi.
Unipige jiwe hiyo vipi?
Mimi nilikwambia.
Baba ovyo huyu, uliniambia nini? Wewe ndio ulinishauri ukaniambia na hela. Eh? Wewe ndio ulinishauri ukaniambia na hela, uliniambia nini? Na wewe kelele, siongee na wewe, namalizana na huyu.
Shogangu kule kumbe kile kitambi cha kula tu sio cha hela.
Ndo ujue kile kilikuwa cha supu ya miguu ya kuku.
Sasa ni hivi.
Nini?
Kwanza nyinyi hamna lolote, nyinyi wadangaji. Na habari ndio hiyo. Wewe mdangaji.
Baba ovyo huyu.
Nani mdangaji? Mimi hata sio mdangaji.
Ilo lione halina taa hela tu tunaambia
Nione nini?
Aibu tu.
serikali aibu.
Siwezi kuwa na wadangaji.
Kauze mtumba huko pate ya kula.
Haya maisha ni wadangaji.
Toka hapa hilo.
Hilo.
Halina taa haya baba bule wewe.
Nyoro nyoro.
Hilo. Aibu.
Aibu.
Wadangaji hao! Hamna lolote, nyinyi wadangaji tu. Wahuni wakubwa nyinyi.
Kwenda kauze mitumba pate hela ya kula babu, kumbe kitambi cha kula tukajua unaona matatizo matupu.
Muone vile sura yake kama chuchunge.
Maisha ni maisha. Mimi napata hela kama sina akili. Na nyinyi mnaenda mnadanga baadaye mnapata ukimwi. Wadangaji hao! Nyoro nyoro.